Wanajeshi wa Marekani na Ufilipino wamefanya mashambulizi makubwa ya makombora dhidi ya meli ya kivita ya adui katika bahari ya kusini China leo Jumatano, katika luteka maalum ya pamoja ya kijeshi. Tukio hilo la kuzamisha meli lilikuwa ni kuonyesha nguvu za kijeshi na kuimarika kwa ushirikiano wa pande hizo katika wakati ambapo kuna ongezeko la mvutano wa kikanda. Saumu wa Simba anaitazama luteka hiyo ya kijeshi katika ripoti ifuatayo.
Rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr ameonekana akitazama kutoka jengo la ghorofa nne tukio la kufyatuliwa makombora ya masafa marefu kuelekea eneo la bahari lililoko maili chache pwani ya mkoa wake wa magharibi wa Zambales. Ni mara ya kwanza luteka hiyo ya kila mwaka ya kijeshi kati ya Marekani na Ufilipino inayofahamika kama Balikatan kuhusisha ufyatuaji wa moja kwa moja wa silaha hizo kuelekea baharini, eneo ambalo ni umbali wa saa chache kwa boti kutoka eneo la bahari linalozozaniwa zaidi duniani linalojulikana kama mwamba wa Scarborough ambalo China imekuwa ikilikalia kwa zaidi ya mwongo mmoja. Mfumo wa HIMARS wa kufyatua makombora ya masafa marefu ulitumika kwenye luteka hiyo. Wanajeshi wa nchi zote mbili, Marekani na Ufilipino, wamesema luteka hiyo iliyovuka Ufilipino iliyojumuisha maeneo yanayoikaribia Taiwan haikuilenga nchi yoyote ile. Marekani na Ufilipino zimesisitiza kwamba mazoezi yao ni kwa ajili ya ulinzi tu na sio vinginevyo. Hata hivyo, China imekosoa mazoezi hayo ya kijeshi ambayo yamefanywa chini ya kile ambacho Ufilipino imekiita kutanuka kwa vitendo vya kichokozi vya China katika bahari ya kusini ya China. Serikali mjini Beijing imesema luteka hiyo kati ya Marekani na Ufilipino haipaswi kuingilia kati mizozo ya bahari au kuharibu mamlaka ya China kwenye eneo hilo pamoja na maslahi yake ya kiusalama. Kimsingi, luteka hiyo itamalizika Ijumaa ijayo na inahusisha wanajeshi 17,000 kwa ujumla, ikiwa ni kikosi kikubwa zaidi kuwahi kushiriki, kitu kinachoonyesha kuimarika kwa ushirikiano kati ya waitifaki hao wa kijeshi baada ya kipindi cha kushuhudiwa mivutano chini ya utawala uliopita ukiongozwa na Rais Rodrigo Duterte aliyekuwa sio shabiki wa Marekani. Mara hii Rais Marcos Jr aliungana na wakuu wake wa ulinzi na kijeshi kuukagua mfumo wa makombora wa HIMARS katika kambi ya jeshi la wanamaji ya San Antonio kabla ya kutazama luteka hiyo kupitia kifaa cha darubini na kwenye televisheni. Rais huyo wa Ufilipino anatarajia kukutana na mwenzake wa Marekani Joe Biden mjini Washington wiki ijayo na anapanga kuujadili mkataba pamoja wa ulinzi wa mwaka 1951 anaohisi unapaswa kuimarishwa kutokana na kuongezeka kwa mivutano. China imeikasirisha Ufilipino kwa kitendo cha kuzinyanyasa mara kadhaa meli zake za kijeshi na walinzi wake wa kufanya doria za pwani pamoja na kuwatimua wavuvi wa Kifilipino kwenye maeneo ya bahari ya karibu na fukwe za Ufilipino, lakini ambako China inadai ni maeneo yake. Ufilipino imetoa malalamiko kiasi 200 ya kidiplomasia kuipinga China tangu mwaka jana, ikiwemo takriban 77 ambayo yametolewa tangu Rais Marcos alipoingia madarakani mwezi Juni mwaka jana.